Walipokuwa wanatambulishwa wachezaji wa Simba Sports Club hatukupata kumwona Luis Miquissone pamoja na Pascal Serge Wawa, wote walikuwa wapo nchini kwao, huku wakiwa wanatenda lile tendo la muhimu sana katika maisha, walikuwa wakifunga pingu za maisha na wenzao, na tayari basi wamekwisha kulimaliza tendo hilo na wamerejea nchini. Hatimaye wameweza tena kujiunga na miamba ya soka na wamepokelewa vizuri sana, na wataongozana na kikosi ambacho kitaelekea kule mkoani Arusha kwa ajili ya mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Namungo FC. Luis Miquissone na Pascal wao wamerejea nchini na watakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaenda jijini Arusha kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Namungo FC ambao utapigwa Jumapili ya Agosti 30, 2020. Basi kikosi ndo kimekamilika. Watu walikuwa wanajiuliza itakuwa vipi, lakini wanaume wa kazi, majembe ya kazi yamekwisha kurejea, watu wamepokea vizuri. Huyu hapa anasema magoli yatakuwa yale yale, tutashinda sita. Huyu hapa anasema kwamba hatari imefika Msimbazi, Miquissone moja sawa. Huyu hapa anasema nakubali sana Simba tena sana, maana hatufanyi makosa kwa ajili ya kuwaleta wachezaji wetu popote walipo. Big up sana Simba. Huyu hapa anasema kwa hiyo wangezuiwa kwenda kufunga ndoa, kikosi kikubwa sio lazima waanze, wanaweza kwenda na wakaangaliwa fitness zao. Huyu hapa anasema kwamba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba kazi imekuja. Huyu hapa anasema kwamba jioni hii usikose. Huyu hapa anasema kwamba wakina baba harusi oye. Huyu hapa anasema kwamba itakuwa yeye hana. Huyu hapa anasema kwamba show karibu sana miamba. Huyu hapa anasema sasa nisikie tena wale utopolo fyoko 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 fyoko. Huyu hapa anasema kwamba welcome back. Huyu anasema kwamba yani Simba raha sana tena sana. Tumedharau Namungo, wachezaji wametoka honeymoon kucheza. Huyu hapa anasema kwamba wametoka huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anasema another level. Huyu hapa anasema jamani jamani, kazi inazidi kuwa nzito kwa wapinzani. Huyu hapa anasema kwa hiyo Yanga walienda airport kumpokea Luisi. Huyu hapa anasema kwamba mbona mashabiki wa Yanga walienda kuwapokea leo au huyu hapa anasema hatuna kocha, tuazimeni basi hata huyo Matola wenu wa kwa muda. Nasikia utu wachezaji wao kaingia mitini, wameishia kushangaa ndege tu. Maana ndo hivyo, leo walikuwa wapo kule airport kwa kupokea mtu, lakini ndo matani hapa na pale, na hiyo ndio maana halisi ya watani wa jadi. Nikushukuru, endelea kuifuatilia Dream Online TV kwa updates zote za kimichezo. Naitwa Rehema Hamis.